Aisee, marafiki zangu, sasa kwa mara ya kwanza natafuta kutumia VPN, nahitaji VPN. Nilikuwaga naona watu wanatumia VPN, wanazungumzia kuhusu VPN, napotezea. Now I need it. Kwa nini? Kwa sababu TikTok imefungiwa Marekani. Yaani hapa tunavyozungumza saa hizi ni tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025. TikTok, nikiingia app ya TikTok inakataa, inasema is banned. Na kwa nini TikTok imefungwa hapa Marekani? Nitakuelezea kidogo. Sina nafahamu juu kwa juu, yaani ni ugomvi uliopo kati ya Marekani na China. Unajua hizi nchi mbili zinapambania kutawala dunia, yani kuwa vigogo hapa duniani. Wakati sasa hivi Marekani namba moja, lakini China inakuja kasi mno, na Marekani najua inaongoza kwa sababu ya uchumi wake bado ni imara, but China is still coming great. Sasa tunajua kabisa social media apps nyingi zinamilikiwa na Wamarekani, Facebook, Instagram, Twitter na vitu kama hivyo. Sasa TikTok walivyoitengeneza wa China ikashika chati, unaona? Imeshika chati sana TikTok kiasi kwamba ikaja ikapendwa sana na Wamarekani na inatumika sana hapa Marekani. Hebu ngoja niangalie how many Americans are using TikTok. Sasa basi, TikTok usage by country. Ngoja tuone. Nchi ya kwanza inayoongoza kwa kutumia watu wanaotumia TikTok wengi sana ni Indonesia, unasema ni watu milioni 157. Marekani watu 120, Brazil watu milioni 120. Marekani ni ya pili, Brazil ni ya tatu kuendelea. Sasa kilichotokea ni kwamba serikali ya Marekani, mi naamini kwamba ni mambo yale ya kugombania na kugombea uongo, yani kugombea ule ubabe. Wanasema eti kwamba TikTok hawaiamini, wanafanya upelelezi wa Wamarekani, yani kwa sababu watu tunaingia kule kwenye app tunajaza information zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali ya Marekani ndio inakataa namna hiyo. Kuna article hapa nilikuwa na check ya Washington Journal, I think. Wanasema wameifungia kwa sababu Beijing could use the app to surveil or influence American users, kwamba ni kwa ajili itawapeleleza watu wa Marekani. Sasa walichofanya serikali ya Marekani, wakamwambia yule mmiliki wa TikTok, wakasema sasa wewe ili kwamba uendelee tukuruhusu uendelee kufanya, ili kwamba app yako hiyo inapatikana hapa Marekani, tunataka uiuze hiyo app imilikiwe na nani? Na Marekani. Mfano labda najua labda mtu jamaa wa Facebook au Elon Musk wangeinunua, lakini jamaa akagoma, wakaweka deadline mpaka leo tarehe 19 au ameshaiuza. Jamaa amegoma mpaka leo, amekataa kuiuza, na vile vile serikali wakasema okay, tunaifunga. Kuna watu walikata rufaa kwenye Supreme Court, nini, mahakama kuu, Supreme Court, wale majamaa tisa wale jana wakakataa, wakasema no, hatutoiruhusu. Ila uzuri sasa Trump, si unajua jamaa alivyo mjanja yule. Mwanzoni miaka ya nyuma alikuwa anaipinga, naye alikuwa ana support kwamba TikTok inatuharibia nini, lakini jamaa akishaona kitu kinapendwa na wengi, naye anaingia pale. So amesema kwamba ataizindua, atairudisha, na naamini kabisa atairudisha yule jamaa, kwa sababu anajua kabisa ni kitu kinachopendwa na wengi, na yule mshikaji mjanja sana, yani anajua sana kucheza kete zake, lazima atairudisha. So tunaamini kwamba TikTok itarudi, but as of now there is no TikTok. Watu wanalia bwana, jana nilikuwa naingia TikTok, wale kuna wale ma-influencer famous wa Marekani, wanalia of course, kwa sababu kuna watu wanaingiza hela kupitia TikTok, yani kipato kimefungwa. So but we believe in Trump. Kesho Trump anaapishwa tarehe 20, kesho saa 6 mchana anaanza kuwa rais tena wa Marekani wa awamu ya 47. So tunaamini kabisa ni kati ya vitu vya kwanza atakavyofanya lazima anairudisha TikTok. Sasa sijui wataongeaje nao wamiliki wa TikTok, sijui itakuwaje, but I believe TikTok will be back, but otherwise I need a VPN right now. So nisaidie, recommend VPN gani ambayo ni nzuri ni download ili kwamba niendelee kuwa TikTok jamani. Ui, TikTok is good man. I like it. I like TikTok. So kifupi ni hivyo. Ubabe kati ya Wamarekani na Wachina ikatokea kwamba Wamarekani wamepigwa bao kwenye swala la TikTok. Yaani wanatamani wawe na app ya namna hiyo, lakini imeshindikana. Sasa America, you can be on top of everything bwana. Tuko duniani, tuko watu bilioni 8. Ndio hivyo jamani, saidieni app.